Mimi ndio Yesu, nitaleta amani hapa. Na Kibarege usikuwe na wasiwasi, amani iko. Mr. Speaker, mimi mambo ya Ol Kalou sitaongelelea kwa sababu sisi kama timu Linda Wananchi tuliamua kwenda kusaidia Gachagua akatufukuza. Sasa Gachagua, hiyo pambana na hali yako hiyo. Unajua serikali huwezi poteza pesa hivyo, magari zote ziko huko, alafu unaniambia ati wananchi wamepigana na maaskari. Sisi tuna ya mwisho, nani atatangazwa? Hiyo ndio ungeangalia. Ati wewe unafurahia hapa ati watu wa Ol Kalou wamepigana na DCI, na wewe unajua mwenye atatangaza hiyo kitu mtu wa IEBC, na juzi walikuwa na Ruto kwa hoteli wanakula. Wewe kichwa yako ni mzuri? Kichwa yako ni mzuri? Mimi nilisema mimi nangoja ile siasa kubwa ya 2027. Hii Ol Kalou Kenya mzima, Ol Kalou, hiyo Ol Kalou ndio iko na by election, na unajua CS ma PS walilala huko yote, pesa yote Ruto aliwaambia huyu akipita kazi yenyu imeisha. Sasa kazi ya PS isha, ati wewe unasema ati mtu akachagua pili. Kichwa yako ni mzuri, kichwa yako ni mzuri, ndugu yangu. Mimi sijasema ati mimi niko kwa two term, niko kwa one term, lakini kuna vitu unakaa chini una strategize, unaangalia hii kitu inaenda wapi. Wewe unajua vizuri tangu transformer serikali inatoa inapeleka inaenda Ol Kalou, transformer inawekwa chini inawaka, wanajua by kesho vitu zote paka mattress paka gasi inarudi Nairobi. Unaona hiyo maneno vile zimepelekwa wakati wa siasa. Hata saa hii bado Ol Kalou ukienda kusiaga gorogoro moja ni shilingi 2, mkate imerudi paka 10 bob, soda imerudi paka 15 kwa sababu Ruto anataka ile kitu, lakini kesho maisha ni ile ile, hiyo transformer mattress zinarudi Nairobi. Wanabunge power, power. Mimi sitaki kuingilia mambo ya Ol Kalou. Siasa ya pili, naenda kwa mada ingine. Wakenya inastahili tuangalie vile tunaweza pata chakula tuweke kwa meza, vile mtoto yako anaweza soma, maybe sikusoma ama wewe kwa sababu ya nini ya shule pesa, lakini mimi natamani mimi kama Yesu lawyer, mtoto yangu afike mahali hata kama sijajenga nyumba anijengee, which means nifanye kazi na bidii, nilipe karo, mtoto asome. Ndio maana tunaomba ama tunalilia hii serikali, hakuna vile utatufinya na unafinya mpaka watoto wakiwa kwa shule. Unaona hiyo maneno, watoto wamekasirika, wakianza kuchoma mashule, mnasema ati watoto wako vichwa yao zimeharibika. Mtoto anaona baba yake anateseka Nairobi, anakuona saa hii uko kwa bunge hapa Jeevanjee unapiga kelele na uko na arrears ya fee. Wewe kazi yako ni kutusi Ruto na Ruto pia amefinya pesa. Unaona hiyo maneno? Mtu anasema tutam tutam na watoto wamekwama kwa mlango. Tutam, wacha niwaambie wenye wanasema tutam watakula, wanakula kwa hizi vitu yenye inaletwa hapa, sijui at walking, hizo ndio unaweza kula. Hakuna tutam. Hao wetu weko Oburu na Wanga wameshika Ruto hivi na Mbadi, huwezi fika huko. Na wewe unaitwa kwa mkutano unapewa thao 2 tutam tu, utaimba mpaka ukufe kwa barabara wewe. Ndugu yangu, angalia vile unaweza weka pesa kwa meza. Ndio maana sisi timu Linda Wananchi tuko na strategy. Na saa hii ukiangalia simu ama news tena wametoa Edwin Sifuna kwa ile whip ya Senate.
Deputy.
Ameangushwa. Na saa hii Edwin sasa wanamuleta juu, au ndio wanaleta Edwin juu. Na Edwin akienda kwa kanisa tena wanatuma guni. Unapeleka mtu juu tena akienda kuenda kutembea na mguu unatuma mtu amfukuze. Unaona? Wewe Matiang'i yako nje, wewe tulia. Asante. Mr. Speaker, sisi kama timu Linda Wananchi, naona wengine wanaongea hapa na unaongea kwa nyumba ya mtu. Tengeneza yako. Tutengeneze hii timu yetu. Naambia hapa nikisimama, kama wewe unataka kukua candidate kwa timu Linda Wananchi hapa, kuja mapema, na sasa pia ni late kwa sababu tumeshajipanga. Tuko na president na deputy.
Saa hii ukikuja unapanga laini. Matiang'i ikikuja hapa nyuma. Kalonzo anapanga laini. Saa hii tumeshajipanga. Timu Linda Wananchi tumejipanga. Tulianza tukifukuzwa na tear gas. Wewe guru.
Matiang'i, tafadhali.
Wewe panga laini.
Pesa ya Matiang'i na
Saa hii timu Linda Wananchi tuko na presidential candidate na tuko na deputy. Na si ajabu hapa mbele tuambie party na tuanze kutangaza. ODM imebaki Homa Bay 2 town peke yake. Migori ni UDA, saa hii Siaya Kisumu. Watu wanaimba two term na wenye wanaenda two term wanatembea na ndege na mapesa mamilioni 20. Mwananchi wa kawaida anateseka. Mimi nasema ingia kwa hili Linda Wananchi, tunaenda wapi? Voi kwa kina huyu jamaa, wapi ule wa suti? Tunaenda kwa kwao. Hata yeye amerudi kwa wale. Anaenda Taita Taveta. Nikimalizia, Mr. Speaker, hatutakubali kama bunge la wananchi serikali inataka kununua. Hii bunge la wananchi Jaramogi Oginga Odinga ndiye alianza. Akakufa akawachia kijana yake Raila. Raila amekufa amewachia Orengo. Hao ndio walianza bunge. Saa hii kuna sijui mapasta sijui mareverend wengine wanaita wabunge wanapea 500 500.
Ni Mungiki.
Hatutakubali na msikubali. Ukiwa president, deputy president na wanabunge wote, bunge ni independent. Saa hii ukiangalia Kenya mzima, wabunge wenye tuliwachagua wanaimba tu tam na kulala kwa State House, kwa nini kwa State House na Parliament wanalala hivi na kuoa kila siku. Wamekataa kujitetea, kututetea. Saa hii bunge ndio imesimama na mwananchi wa kawaida. Alafu nyinyi pia mmeitwa kwa kona ingine hapa, jamaa mwingine anatudanganya ati alipigwa risasi 12 na bado anatembea. Wacha uongo bwana. Yaani ulikuwa unapigwa huku matako ama ni wapi? Wacha uongo. Hatutakubali. Tusimame kama bunge la wananchi na tutetee wa Kenya. Najua huwezi kuwa na watu wote pamoja. Wenye wanaimba two term, hata sasa hivi wanaenda hapa City Hall wanachukua 1000 wanakuja hapa. Mr. Speaker, hatutakubali na tunaambia ma president Kenya mzima, tukikuona na huyo jamaa tunakupotoa mbio. Saa hii rungu ndio inatoa inaweka president. Saa hii hakuna kura, rungu na hii mapangale. Hatutakubali. Saa hii rungu ndio inatoweka president. Mtu anakaa hapa anaenda kuchukua pesa kwa Ruto, alafu anakaa ati bunge kaeni kila mtu 500 500. Sasa sisi ni wajinga? Wewe pesa unastahili tutoe sadaka, wewe ndio unatupea, alafu unatangaza amani na unatangaza amani, utaki Gachagua, utaki Uhuru, utaki timu Linda Wananchi, wewe unasifu Ruto. Sasa tutakwambia nini? Wewe ni candidate bwana, alafu anatudanganya ati tukae pamoja tukue na hao president, yeye akuwe kama president Kenya mzima, yeye apate nomination. Ng'oo, hautapata, hautapata. Tukae tukichunga, tuchunge kabisa. Bunge la wananchi ni independent. Bunge la wananchi ni independent. Bunge la wananchi ni independent. Na watu wa Jeevanjee, wacheni mavurugano, kwa sababu hii ndio bunge ilianza Kenya mzima, inajulikana mpaka abroad. Kaeni chini kama kitu ni mbaya na mnatengeneza.
Songe hapa wa.
Hey.
We, pesa ya mwanasiasa inanga deni. Pesa ya mwanasiasa inanga deni.
Nikimalizia, naongea na Wakamba, ingieni timu Linda Wananchi.
Lazima kosa pesa ya mwanasiasa inanga deni. Kimbia hapa kwanza mbio mpaka. Wewe kidogo. Wewe kidogo acha amalize hii point tuendelee.
Mtu wa kuuza keki anajua nini siasa? Mtu wa kuuza keki anajua nini siasa?
Sasa haya, hiyo keki ni yake, si yako.
Nikimalizia, Wakamba, ingieni kwa timu Linda Wananchi. Wakisii, ingieni kwa timu Linda Wananchi. Waluhya, mfuate Edwin Sifuna na Natembeya, muingie kwa timu Linda Wananchi. Sisi kama watu wa Luo Nyanza region wenye wako kwa serikali ni watu 61 na ni maguu na wanatembea na ndege. Wajaluo wote wanafuata Orengo. Asante sana.